Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbukwenyi ni anyenyi onzoku wenyu magondenyi Masamu yale yale. Mheshimiwa Mfalme Lazaro Chihoma, tunazoea kumwita Chifu Chihoma, leo tumerekebishwa hapa ni mfalme, chifu wa himaya ya Bwibwi hapa Iyumbu. Ninakushukuru sana kwa mwaliko wako, mwaliko wa mara ya pili. Mwaka jana pia ulinialika kwenye tukio kama hili la ibada la matambiko, lakini muda pia wa kujumuika na wana himaya yako na kufanya kazi mbalimbali za kichifu na kutoa maelekezo yako. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mwaka jana sikuwepo, nilikuwa nimesafiri nje ya nchi, na mimi nilienda kwenye ibada ya kidini ambayo pia inaendelea sasa hivi kule Maka Hija. Kwa hiyo sikushiriki, lakini nilileta mwakilishi. Kwa hiyo mwaka huu Mungu amejalia uzima na uhai, nimeweza kushiriki mwenyewe. Nimefurahi kufika hapa tena, ninakushukuru sana kwa mwaliko wako na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nafikiri sio mbaya mkimpigia makofi chifu. Waheshimiwa machifu wengine ambao mmehudhuria hapa, na chifu kutoka Bukoba, kutoka Dar es Salaam, lakini pia Shinyanga na wengine hamjapata nafasi ya kutoa salamu, lakini natambua wote uwepo wenu. Karibuni sana Dodoma, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuwa mmekuja Dodoma kwenye makao makuu ya nchi. Mjisikie mko makao makuu ya nchi. Lakini pia mjisikie mpo kwenye himaya salama kabisa ya Ibwibwi. Tambua pia uwepo wa Prince Katega wa pili, mwana mfalme kutoka kule Uingereza, lakini kutoka Bukoba nadhani. Karibu sana, nimepokea nasaha zako. Lile la msamiati nitawachia machifu, nyinyi mtafute majibu na watu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa. Siwezi kulitolea majibu, lakini wawakilishi wako hapa. Lakini ni jambo linafikirisha, ni jambo linafaa kufanyiwa kazi. Na wataalamu wa lugha wanasema lugha hukua, na namna ya lugha kukua ni pamoja na midahalo kama hii. Kwa nini msamiati huu, kwa nini sio msamiati huu na kadhalika. Lakini nakubaliana na wewe kimsingi kwamba baadhi ya misamiati tumeirithi katika ukoloni, budi tuiache. Mathalan maeneo mengi ya nchi yetu ambao walikaa wakoloni walijenga ofisi za kufanyia kazi, hususan Waingereza. Sasa rais wa nchi kama Dr. Samia Suluhu Hassan, katiba inamruhusu kuigawa nchi kwenye vipande, akatengeneza mikoa, akatengeneza wilaya, akatengeneza tarafa, akatengeneza kata. Kwa hiyo pia mkoloni kwa maana ya kiongozi wake Malkia alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo aliigawa nchi yake ndani, lakini kwa kuwa alikuwa anatawala dunia na maeneo mengine ya dunia pia akagawa na huko. Kwa hiyo Afrika Mashariki kulikuwa na British Overseas Management Authority. Alipokuwa anaishi pakapewa jina la kifupisho British B Overseas O Management A Authority A. Kwa hiyo kifupi chake nini? Boma. Kwa hiyo maeneo mengi ukifika sasa utasikia naenda bomani. Zamani walikuwa wanakwenda kwa mkoloni, sasa na kwenda kwenye ofisi za mtawala bomani. Msamiati huo mpaka leo unaendelea, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwanamfalme nakubaliana naye kwenye jambo hili, baadhi ya misamiati tunabudi kuibadilisha sasa. Na nalisema hili kwa heshima. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga ofisi mpya ya mkuu wa wilaya ya Dodoma. Na iko jirani yenu, nafikiri barabara ya lami ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja kwa moja ndio ofisi ya mkuu wa wilaya hapa Njedengwa. Sasa wataalamu walikuja wakawa wanataka maoni kuhusu jina la mtaa kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa mmoja ananiambia labda tuite Bomani Street. Nikasema shehe, waturudishe kwenye ukoloni sasa. Wakati sisi ni taifa huru. Kwa hiyo hoja yako ni ya msingi kabisa. Kwa nimepokea hilo, lakini nimepokea hizo za harakati za nadhani mamlaka zimesikia pia, na mimi nimelichukua kwa nafasi yangu. Hili la tatu lilikuwa ni sehemu ya salamu zangu. Kwa hiyo nitaliweka kipolo kidogo, ile la spiritual tourism. Nitaliweka kipolo kidogo. Dr. Mfaume Fadhil, kiongozi wa mila, jadi na utamaduni za Nyarugambwe kule Kigoma, mrazi kama nimekosea, lakini katibu wa himaya ya Bwibwi na kiongozi wa ibada za asili. Asante kwa maelezo marefu, umemfanya mfalme asitumie nguvu nyingi kuongea. Ndio maana ya kuwa na katibu. Wafalme wanaongea kama alivyoongea Chief Lazaro hapa, wanaongea kwa kituo, wanaongea taratibu. Sasa kupandisha sauti na kuongea mambo mengi ni mtendaji wake ambaye ni katibu. Kwa hiyo asante kwa salamu ndefu, kwa salamu nzuri, nimeyasikia ulioyasema, na nitakuwa na majumuisho baadaye kidogo kwenye yote mliyosema. Lakini nimefarijika binafsi kwamba kama machifu, kama wafalme, mnamuunga mkono rais wetu Chief Hangaya, hamuungi mkono ushoga. Hili jambo nimefarijika sana kulisikia. Hongereni sana na endelezeni jambo hili. Na hapo umekubaliana na Askofu Kunseha wa kule Mima. Mimi nimewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa. Sasa bahati mbaya sana sikuwahi kuonana kule, lakini nimefurahi kukuona hapa Dodoma. Lakini kazi zako nilikuwa nazisikia kule za uchifu na uaskofu kwa mchanyato fulani hivi, nilikuwa nasikia sana. Kwa hiyo nimepokea zile rai za maboresho kwenye sekta ya elimu na kadhalika, nimesikia. Na kabati serikali imejielekeza sasa kwenye sera ya elimu ya amali, kutoka ile nadharia ya kukariri kufaulu mtihani kwenda kwenye amali. Mtu akitoka kwenye elimu ya msingi anaweza kujitegemea katika uhalisia wake. Lakini pia ndani yake kuna mafunzo ya dini na watu wanafanyia mtihani wanafaulu. Na sera hiyo imeanza kufanyiwa kazi na imeanza kutekelezwa. Kwa hiyo nimepokea japo ile ya mila na desturi kidogo imenichanganya. Labda sasa wataalamu wa sera kwenye mambo ya wizara huko wanaweza wakaiangalia namna ya kuiweka vizuri. Tuna makabila zaidi ya 120 Tanzania. Hiyo makabila unafundishaje darasani kwa staili hiyo? Kwa hiyo tunasema wataalamu wanaweza wakakaa wakapackage nini cha kufanya kwenye jambo hilo, maarifa hayakosekani. Kwa hiyo nimepokea pia na mamlaka bila shaka tutazijulisha. Ndugu wasaidizi wa machifu ambao mko hapa, wataalamu wenzangu kutoka ofisi mbalimbali za serikali, Bwana Chaula maendeleo ya jamii, Bwana Mia Shakli ya Bonga mdhibiti wa madawa ya kulevya, nimekuona na kuna na jirani yake pale Waitega, nimefurahi sana kuwaona hapa. Lakini pia natambua uwepo wa afisa tarafa ya Dodoma mjini, dadangu Zainab, simama wakuone, pige makofi, ndio mtawala hapa. Lakini pia yuko mtendaji wa kata, ndio, mpige makofi, kata ya Yumbu, Machumu nadhani, Chifu Machumu, asante pia kwa kuwepo, asante pia kwa uratibu wa jambo hili. Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwanza nichukue nafasi hii kupaza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiye amejalia afya na uzima, tumekutana katika tukio hili adhimu na maadhimisho ya mwaka ambayo yanafanyika kila mwaka tarehe 15 kwenye himaya hii ya Ibwibwi. Simsahau dada yangu wa CHAMATA hapa. Natambua pia uwepo wako na wenzako ambao mmeongozana. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kutujalia afya na uhai. Lakini la pili, tumshukuru sana mwenyeji wetu Chifu Lazaro Chihoma kwa tukarimu kwa siku hii ya leo. Na niombe radhi kidogo, nitaka nifike mapema tangu saa 2 asubuhi nishiriki kila kipengele, nijionee kila jambo linalofanyika hapa, lakini mwingiliano wa majukumu na mwaliko kidogo ulikuja kwa kuchelewa, nikashindwa kuyavunja yale mengine. Kwa hiyo muda ulivyokuwa umesogea, nikasema niaache nije niungane na chief kwenye siku yake hii adhimu ambayo tunaiadhimisha leo. Kwa chief, tunakushukuru sana kwa mwaliko wako. Ndugu zangu wote nawakaribisha sana Dodoma. Ni sehemu salama, sehemu nzuri na mjisikie mko nyumbani. Sasa nimefurahishwa na vitu kadhaa baada ya kufika hapa. Kwanza, matambiko yaliyokuwa yakiendelea, nimeona moja nadhani. Moja na nusu, lingine nilikuta nilielekea mwisho pale. Lakini askofu alikuwa anatoa maelezo marefu akawa amenifurahisha. Umoja huo sijui wa muungano wa machifu Afrika kujenga university na nini, nikawa nafurahia yale maelezo na umearejea hapa. Lakini pia nikashuhudia tambiko hilo la mwisho. Nikafurahi kuona yule kondoo amemwagiwa maji hivi, sijui alikuwa na upako gani yale, akachangamka hivi. Na wazee wakasema dua imekubalika. Sasa nikajisikia raha kwamba pengine nisingefika, pengine nisingekubalika. Pengine na mimi nakaupaka upako kauchifu hivi. Kwa hilo nilifurahia sana. Kitu kizuri, na nimefurahi pia watu walikuwa na rekodi. Ni jambo jema tena kuliangalia wakati mwingine. Sikuweza kuelewa ile risala alikuwa pale chifu akiongea na mama ambaye naambiwa alifariki mwaka 893 94. Historia nzito kabisa hiyo. Sikuelewa, lakini nafikiri mlikuwa mkifanya mawasiliano. Nikasikia sehemu ya maelezo anasema na sasa yuko huyu Chihanga Samia, najua anamaanisha rais wa nchi, kwa naye akamfanyia mawasiliano pale. Kwa naamini rais wetu pia wa nchi naye anapata ule pako ambao dua hii tumeifanya leo. Hebu tumpige makofi mengi Chief Lazaro. Kwa hiyo nilipenda hilo, lakini pia nilipenda burudani ambazo zimefanyika hapa. Mchoya fanya burudani nzuri. Na wale wengine wa Metal Marine sio naambiwa fanya kazi nzuri sana. Lakini sikupenda kwa walivyokuwa wamevaa zile nguo za Lily Foundation ni nzuri.
Yanga.
Afa watoto wale wamevaa vinguo vya Yanga. Sasa vinguo vya Yanga vya nini kwenye mambo ya matambiko haya na ibada za kimila, nguo za Yanga za nini? Sasa nikaona mwanamfalme kavaa nguo za Yanga, pengine naye alikuwa anamuunga mkono mwanamfalme. Sasa wakati mwingine mkinialika bwana msivae zile nguo, mnanivuruga. Ile sikuangalia vizuri. Lakini wale rafiki zangu wa marimba wale nimewapenda sana. Wale wapiga marimba wale wanatoka Kongo wanaambia. Nimewapenda sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote kwa kuanikiza siku hii, pengine wengine sikuwaona, lakini ni siku nzuri kushiriki na kupata burudani na kujifunza mambo haya muhimu kabisa ya mila. Wengi wetu tunamwenzi Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa. Katika moja ya mambo mengi anayotuhimiza, hayo tunaomkumbuka na kumwenzi kwayo, ni pamoja na yanayosema mwacha, yani mzarau mila ni mtumwa. Lakini pili, huko msemo wa Kiswahili, jasiri haachi asili. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuendelea kuzienzi, kuzizingatia na kutumia baadhi ya maelekezo yaliyopo katika mila na jadi zetu. Nitatoa ufafanuzi mchache kwenye jambo hili. Tutakubaliana hapa, na hii haina msomi, haina asiyesoma, si ndio? Haina aliyeshika dini wala asiyeshika dini. Wengi katika wanadamu wakikutwa na changamoto ya maradhi, akahangaika hospitali ikashindikana, wao wanakimbilia wapi? Wanakimbilia wapi? Kwenye mila. Mimi ninamfahamu mtu ambaye ameugua na madaktari wakamwambia kwa hatua hii sisi tumenawa mikono, maarifa yetu yameishia hapa. Kwa hiyo kama kuna jadi huko kwenu pengine pia zichukua nini nafasi. Akaenda kwenye jadi na amepona. Nataka niungane na Dr. Fadhili hapa, tusichanganye jadi na uchawi. Mimi nazungumzia uganga wenye nasaba nyuma yake ya mila na jadi na desturi za watu, ndicho ninachokimaanisha. Si mkasema Alhaji imekwaje tena unasema sasa sawa sawa. Kwa hiyo la kwanza na la msingi nataka niliseme hilo. Na sisi kwenye serikali tunatambua, tunaenzi na kuheshimu mila na desturi za Mtanzania, mila na desturi za Mwafrika. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliridhia na mkampa hiyo heshima ya hicho cheo ya kuwa chief nani Hangaya. Nitaka niseme hilo la utangulizi kwamba siko hapa kwa bahati mbaya. Niko hapa nikitambua Chief Hangaya anatambua kundi hili, anaenzi jadi hizi, budi nikipata nafasi na mimi nije nishiriki kama ambavyo nimeshiriki. Hilo la kwanza na la msingi. Ndugu zangu, la pili, Chifu Machimu atakumbuka mwaka jana nililisema wakati nimealikwa kwenye himaya ya Segu kule Nala. Nilipata nafasi siku ile ndefu kidogo, leo nimekuja kwa kuchelewa, lakini siku ile saa 2 tushafika Nala pale Segu. Tukatembea kwenye kile mlima pale kwenye Kichuguu, tena nikapigwa na ile baragumu. Nahitaji ile. Ndulele. Hiyo ndulele kapigwa ndulele. Hiyo tukaja tukashiriki pale, tukaangalia jadi kwa maana ya vyakula vinavyotayarishwa, vinywaji vinavyotayarishwa, mavazi, lakini ngoma, lakini pia utunzaji wa nafaka. Na katika baadhi ya maeneo hata baadhi ya matibabu yalikuwa yanafanyika, pia tukaonyeshwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuja na kushiriki. Sasa nilisema maneno na leo nimekuta hapa kama changamoto ambayo kwangu ni fursa ya kujibu ambalo nilisema mwaka jana. Mwaka jana nilisema kwamba nilichokiona pale Segu, ninachokiona hapa Ibwibwi ni zaidi ya siku ya himaya kukumbusha mambo yao, tamaduni zao, ibada na matambiko. Pia ninaona jambo la kiutalii likipangwa vizuri, likaratibiwa vizuri, na watalii walio wengi hawataki mambo ya usasa sana. Yaani chiefs wanajenga nyumba hivi ya bati na nini, ni kitu kizuri, lakini mengine yabaki asili kama hayo. Wakija wazungu na watu wenye zao wanataka kuona utalii, haya mabati wanaona Dar es Salaam, wanaona kwa Ulaya, hawataki kuona, wanataka kuone maisha yale. Sasa ndio wanayataka. Kwa nikasema natamani siku moja tuwe na siku ya labda machifu au ya utamaduni hivi wa Wagogo au Wanadodoma, lugha yote ambayo itakayotumika. Ndio tamaa yangu.
Siku hiyo tukasema himaya ya Ibwibwi eneo lao hili hapa hili, watuonyeshe mavazi yao, vyakula vyao, zana zao za kazi, kazi zinazoonekana na zisizoonekana, si ndio? Zote zipo eh? Maana kuna ulinzi shirikishi, kuna unaonekana, wengine huwa hawaonekani. Lakini tuone majenzi yao, nyumba zao zilikuwa zinafananaje. Tembe, mimi nikasema Tembe ni moja ya nyumba nzuri kabisa ikifanywa kuwa ya kisasa. Isijengwe tu na ile na ile katikati pale, mvua ikinyesha kuna loweka huku inadondoka. Iboreshe kidogo, ni jengo zuri. Ni aina majengo ambayo wakati wa baridi ndani kuna joto, si ndio? Wakati wa joto ndani kuna baridi. Hayo maarifa anajua Mgogo peke yake, wengine hatujui. Wagogo oye. Wanakasema kuna kuwa na pengine mtaa mmoja hivi unazungumzia himaya ya nani? Ya Ibwibwi ya Chifu Lazaro. Mtaa mwingine wa Segunala. Mtaa mwingine Fadhili. Mtaa mwingine na kadhalika. Kila mtu na mtaa wake na Chief Senko. Sasa leo nimekuta hapa pana changamoto. Kama kuna wazo la kujenga hiyo taasisi ya kimataifa, chuo kikuu cha kimataifa, lakini na VETA na skuli na kadhalika. Kwangu hii ni fursa, tunaweza tukajadiliana namna bora ya kufanya hili jambo likajibu kiu yangu ya kuwa na siku ya maadhimisho ya utamaduni wa Mgogo, lakini pia matokeo hayo unayotaka ya chuo kikuu na VETA na kadhalika na kadhalika. Ni fursa. Sasa kama nimesikia vizuri, eneo hili lina ekari 103. Na kama nimesikia vizuri, familia ya Chifu Lazaro Chihoma hapa wako tayari kutoa eka 20. Kama nimesikia vizuri, ambazo eka 10 zitafanya masuala haya ya chuo kikuu na eka 10 zingine VETA na kadhalika, sivyo? Kama nimesikia vizuri. Nimesikia vizuri? Basi nipigeni makofi.
Uko makini kabisa.
Kwamba sikuwa na chati, nilikuwa naandika takwimu pale zikae kichwani vizuri. Kwa hiyo pengine la kwanza na la msingi tutashirikiana na uongozi wa kata na tarafa pamoja na chifu yeye mwenyewe tuone mpango wa matumizi wa eneo hili. Maana pia ni muhimu kujielekeza,
Pigeni vigelegele wa mama basi.
ni muhimu kujielekeza kwenye mpango wa matumizi ya ardhi ya Dodoma ambayo ina mpango kabambe. Wagogo wanasema master plan. Wagogo wanasema master plan. Hao ni Wagogo, sio mimi. Hata yule aliyekuwa pale alipo mwisho akasema finish. Kwa hao ni Wagogo, sio mimi. Kwa hiyo tuangalie hilo la master plan. Kama haielekezi hivyo, tuna nafasi ya kushauri kufanya mabadiliko ya huo mpango, sivyo? Ili sasa utambulike kama eneo la utamaduni na kuweka hizo taasisi ambazo tumezisema.
Piga vigelegele wa mama.
La muhimu kuliko yote, baada ya hayo mawili, itakuwa ni lazima ikae kwenye maandishi ya kwamba mwenye eneo hili ametoa ekari 20 kwa madhumuni yaliyotajwa. Ikae kwenye maandishi, kama ni mkataba, kama ni MOU na kadhalika, si ndio? Ili kesho chifu huyu akiwa hayupo, si ndio? Asije akatokea mjukuu au kitukuu akasema mlichukua eneo la familia yetu, eneo la chifu, hamkutupatia fidia. Bwana hapa mpige makofi.
Piga makofi na vigelegele.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nataka nimpongeze hadharani Chifu Lazaro Chihoma kwa utayari wake wa kutoa sehemu ya eneo lake kwa ajili ya kazi. Mpigeni makofi mengi sana chifu. Kiwango cha watu wenye uzalendo wa namna hii siku hizi sio kikubwa. Walio wengi kutoa ekari 20, mbona ni hela nyingi sana? Kwenye eneo zuri kama hili, mataasisi yamezunguka hivi, mbona ni hela nyingi sana hizo? Lakini ukiona mtu anatambua asili yake, anatambua jadi, anatambua umuhimu wa kuenzi hiyo jadi na kuirithisha kwa vizazi, na akatoa eneo hilo, hili ni jambo kubwa, anastahili pongezi za dhati. Chifu, mimi nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo lirasmishwe. Wako waliofanya maamuzi kama haya huku nyuma, wakatoa maeneo yao, tukajenga sekondari, tukajenga vituo vya afya na zahanati, tukajenga hospitali. Leo hawapo, wanakuja vijukuu wanasimama kwenye hiyo hoja ya kutaka nini? Kwa Kwa kuwa changamoto hizi sasa hivi zinapita kwenye ofisi yangu, nisingependa jambo hili tuliratibu alafu kesho kiongozi mwingine naye aje akutane na changamoto hii mimi sikuiratibu vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kheri kwamba kukiwa na makubaliano jambo hili likaratibiwa, tukalitengea hilo eneo. Kwa hiyo nafikiri kubwa hapa na message yangu kubwa ni hiyo. Sisi tuko tayari kwenye serikali kushirikiana na machifu pamoja na Chifu Chihoma, Lazaro wa hapa Ibwibwi kwenye kufanikisha matarajio haya makubwa. Swala la kisera kuhusu chuo hicho, mitaala na nini, sio sehemu yangu kusema, lakini katika sehemu ya uratibu bila shaka tutashirikisha hizo mamlaka, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau wengine ili kuweka
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.